Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sakata la mfungaji bora katika msimu huu wa mwaka 2022-23 mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kutamatika na kuwepo kwa ukakasi kwa yule mchezaji ambaye anaenda kupewa na kuweza kukabidhiwa kiatu cha mfungaji bora katika msimu huu linaendelea kuchukua muda na linaendelea kuweza kuvuma kutoka kwa mitandao ya kijamii.
Asante.
Sasa limeweza kumfukia Oscar Oscar ambaye ni mchambuzi lakini pia ni mtangazaji kutokea pale Wasafi FM, lakini pia yeye ameweza kutoa maoni na ameweza kutoa mchango kwenye hili kwa mawazo yake yeye ameweza kufunguka na kuweka wazi ni mchezaji gani ambaye yeye anaona anastahili kuweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora katika mwaka huu wa mwaka 2022-23. Na katika ukurasa wake wa Instagram yeye aliweza kuandika caption ambayo inasomeka: ukiweka mabao 17 assist 12 unaonekana kabisa Saido anastahili kuweza kupewa kiatu bila kugawana na mtu yeyote. Moja kwa moja yeye aliweza kumpa kipaumbele mchezaji kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na azungumzia Saido Ntibazonkiza kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu wa mwaka 2022-23. Wapo ambao wanampa nafasi Fiston Kalala Mayele ambaye ana magoli matatu, ana magoli 17 lakini pia ana assist 3, lakini yeye kwa upande wake anaona kabisa mtu ambaye anafaa kuwa mfungaji bora katika michuano hii ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, basi pasipo na shaka mchezaji Saido Ntibazonkiza anafaa kuwa mfungaji bora katika msimu huu ambao umetoka kumalizika wa mwaka 2022-23. Sasa hayo ni maoni ya Oscar Oscar, mchambuzi wa soka huyu. Na ukiangalia katika ule msimamo wa vinara wa mabao Azam wao wameweza kutoa nambari 1 ni Saido Ntibazonkiza akitokea Simba na Geita akiwa na magoli 17, huku Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 17, pia Prince Dube akiwa na magoli 12, huku Moses Phiri akiwa na magoli 10, John Raphael Bocco akiwa na magoli 10, Bruno Gomez magoli 10 pamoja na Six Sabilo magoli 9 kutokea kunako kikosi cha Mbeya City. Na mchezaji wa mwisho kule ambaye ana magoli machache ni Lusajo ambaye ana magoli 8, huku Jean Baleke kutokea kunako kikosi cha Simba ana magoli 8. Pasipo na shaka hayo ni maoni ya Oscar Oscar ambaye yeye moja kwa moja ameweza kufunguka na kuweza kuweka wazi kwamba yeye angekuwa anahusika katika tuzo hizi, basi moja kwa moja angeweza kumpa tuzo hii mchezaji Saido Ntibazonkiza kutokana na kwamba ameweza kufunga magoli 17 na ameweza kutoa assist 12. Moja kwa moja yeye ndiye ambaye anapaswa kustahili kuweza kutoa hii tuzo ya mfungaji bora wa mwaka 2022-23 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara.